Azam Sports 2. Karibuni tena katika kipindi chetu cha Sports AM kama kawaida yetu kila siku za Jumamosi na Jumapili. Na leo pia nitakuwa na awamu mbili. Awamu ya kwanza nitakuwa na mmoja kati ya wachezaji ambao waliwika, walivuma, walitikisa, walitingisha katika muongo uliopita. Mgeni wangu hii siku ya leo si mwingine bali ni mshambuliaji maarufu, mfungaji mahiri katika wakati wake, Herry Morris Ngonye. Karibu katika studio za Azam Sports 2, Herry Morris.
Asante.
Tunakuwa tuna desturi hapa kila siku za Jumamosi tunawaalika wachezaji waliovuma katika kipindi cha miaka kadhaa iliyopita kuja kuwakumbusha watazamaji ama wapenzi wa mpira wa sasa kwamba miaka 10 iliyopita wewe ulikuwa unafanya nini, kwa sababu unajua tunakwenda kwa vizazi na vizazi. Watu wengi ambao walikuona wewe wakati unacheza pengine washakuwa watu wazima zaidi, na wale ambao wako sasa hivi wanafuatilia mpira wakati walikuwa wadogo hawajakuona. Sasa ni vema tumeona tuwe tunawaalika wachezaji hapa, wanakuja wanawaambia vijana wa sasa, sababu naamini kwa sababu una umri gani Herry Morris?
Sasa hivi na 37.
37. Na ulicheza mpira kati ya mwaka gani na mwaka gani?
Nicheza mpira katika ligi ya Tanzania bara ilianza 2002 mpaka 2007.
2002 mpaka 2007. Ina maana ni miaka 10 imepita sasa.
Sawa sawa.
Maana yake kwa kijana ambaye alikuwa na miaka 12 wakati huo, sasa hivi ana miaka 22.
Sawa sawa.
Nao ndo mashabiki wa sasa. Kwa hiyo ukitaka kumwambia kuhusu Herry Morris anakuwa hawezi kukuelewa vizuri.
Ni kweli kabisa.
Ehe. Basi tuanze namna hii. Hebu tukumbushe wewe ni nani, ulizaliwa wapi, ulipitia pitia wapi kimpira hadi kufikia unapumzika, historia yako nzima ya mpira. Karibu Herry Morris.
Asante sana. Mimi naitwa Herry Morris Ngonye. Nilizaliwa Morogoro. Nilikuwa naishi magereza ya Kingolwira. Pale ndo nilipoanza kucheza mpira. Mwanzo kabisa safari yangu ilipoanzia, ilianzia Umishunta. Ilikuwa mwaka 94 ule. Nikaanza Umishunta mwaka wa kwanza, sikufika mbali. Nikaishia mkoa. Mwaka wa pili 95 pale ndo nikafika mbali. Nikaenda mpaka taifa. Nilipomaliza Umishunta nikaja kwenye Umiseta. Umiseta mwaka wa kwanza nao sikufika mbali sana. Mwaka wa pili sikufika mbali. Mwaka wa tatu ndo nikaanza kwenda mbali. Nikafika mpaka ngazi ya taifa. Nakumbuka Umiseta ile ya mwaka wa tatu ile tulikuwa na timu ya mkoa wa Dar es Salaam. Ila mimi niliishia Morogoro pale pale. Ilikuwa Dar es Salaam, Pwani na Morogoro. Mimi nikaishia Morogoro. Baada ya hapo mwaka unaofuata sasa ilikuwa 99 ile tulienda Tanga kwenye mashindano ya Umiseta. Kule ndo kipaji changu kilipoanza kuimarika na watu wakawa wameniona, nikaanza kupata timu sasa za daraja la tatu Morogoro pale. Nimechezea Mnadani FC, nikacheza Magereza Star. Baada ya hapo 99 hiyo 2000 nikawa nimesajiliwa sasa na Prison, ndio nikaanza kucheza Prison. Prison nimecheza miaka miwili. 99 nimeanza kucheza 2001 na 2000. 2003 ndo nikahamia Yanga.
Naam, baada ya kufika Yanga mwaka 2003, kutokea hapo mpaka kufikia kustaafu.
Yanga sikustafia pale. Yanga nilicheza mpira pale msimu wa kwanza, msimu wa pili nikawa nimepata injury. Baada ya kupata injury kidogo, kama unavyojua tena mambo ya mpira, ukishakuwa na injury ina maana nafasi yako inakuwa ndogo kwenye timu. Lakini baadaye nilikuja nikakaa vizuri, isipokuwa tu mambo ya hapa na pale kwenye timu tena kuna program zingine zilikuwa zinaendelea, sikupata bahati tena ya kuendelea Yanga. Baada hapo tena nikaenda Miembeni Zanzibar.
Naam, hii ya Miembeni Zanzibar ilikuja baada ya safari ya Qatar. Kuna wakati ulikwenda Qatar.
Ile safari ya Qatar ilikuja baada ya kutoka ya prison kwenda Yanga. Ilivyokuwa Yanga pale tulikuwa kambini national team, ndo nilipata hii safari ya kwenda Qatar. Lakini kule mambo hayakwenda vizuri, nikarejea tena nyumbani hapa Tanzania.
Qatar ulikuwa na timu gani?
Qatar nilikuwa na timu moja inaitwa Nimesahau kidogo.
Umesahau, Si vibaya sana.
Muda sana.
Safari yako ya mpira imekuwa fupi sana Yanga, na sababu unayoitaja ni majeruhi tu, lakini katika kipindi kifupi kuna mambo ulifanya kukumbukwa. Ulifunga magoli dhidi ya Simba, ni kitu kikubwa sana kucheza Yanga kufunga dhidi ya Simba na kucheza Simba kufunga dhidi ya Yanga, ndio vitu ambavyo vinakufanya ukumbukwe katika ile timu, na wewe ulivifanya, na nakumbuka ulifunga kwenye mechi zaidi ya moja.
Sawa sawa.
Mechi zipi unakumbuka ulifunga wewe?
Nakumbuka nilifunga mechi moja ya taifa hapa. Mechi nyingine nikafunga tulicheza Mwanza CCM Kirumba.
Mwanza.
Sawa sawa.
3-0.
3-0 ile.
Wewe, Athmani
Mimi, Soma Sumana, Kudura Omari.
Na Kudra Omari. Sawa sawa. Ilikuwa mechi ya kirafiki ile.
Ile ilikuwa mechi tunagombea, ilikuwa milioni 30 ile.
Big match waliandaa nani, wakati nani Dika Sharp.
Sawa sawa.
Ni Yanga watoto wadogo wadogo sana msajiliwa pamoja na kina Aaron Mwinura Nyanda.
Sawa sawa.
Nani wengine mlikuwa nao pale?
Tulikuwa na Abubakari Mtilo.
Naam, naam.
Abu Ramazani.
Amokachi.
Amokachi, sawa sawa.
Sawa sawa. Na ukiwa Dar es Salaam Young Africans, Herry Moris, mambo mengi yalikuwa yanazungumzwa nyuma ya pazia. Mwenyezi Mungu amrehemu mshambuliaji Omar Changa, inasemekana mlikuwa mnakwaruzana sana na marehemu Changa, na mwisho wa siku katika kukwaruzana kwenu wote hamkuweza kudumu pale Yanga Afrika.
Mimi kwa upande wangu nilikuwa sina matatizo. Kwa sababu kwenye timu unakuwa na marafiki wengi. Changa mwenyewe mimi alikuwa rafiki yangu sana. Kama unavyosema kwamba kuna mambo mengi nyuma ya pazia. Mimi nikikutana na Changa tunaongea vizuri, hakuna tatizo lolote wala hakuna jila sio
Marehemu Changa, Mungu amrehemu.
Sawa sawa.
Ulikuwa ukikutana na Changa mnaongea vizuri.
naye sawa sawa na marehemu Changa. Lakini ukikutana na baadhi ya watu nje wanakupa taarifa zingine tofauti. Sasa mimi ni mtu ambaye nimelelewa katika familia yenye maadili, kwa kweli sikudoubt, sababu mhusika mwenyewe anionyeshe ubaya wowote ule. Naishi naye vizuri, kila kitu tunasaidiana, lakini tu unakuwa unasikia maneno pembeni kwa watu. Kwa hiyo mtu huwezi kureact chochote kwa sababu yeye mwenyewe hajakufesi wala hujamsikia live kwa mtu. Sasa huwezi kujua sababu mtu mwingine anaweza kawa ni mchonganishi tu.
Na Herry, ulisajiliwa Yanga kwa matumaini na makubwa sana. Wakati huo unakuwa mfungaji bora ama mmoja wa wafungaji bora kwenye ligi kuu ya wakati huo ilikuwa ni ligi ya Vodacom tayari, ilikuwa ligi ya Safari Lager.
Ile ilikuwa Safari Lager.
Naam, kwenye ligi ya zamani iliyopita. Ulikuwa mfungaji bora ama ulikuwa mmoja wa wafungaji bora wa ligi. Kwa uliingia Yanga kwa matarajio makubwa sana, lakini mwisho wa siku haikuwa kama ilivyotarajiwa. Wewe mwenyewe kwa mtazamo wako hasa umejaribu kufumba fumba mambo, hebu tuweke wazi nini kilikukwamisha?
Kwa kweli kitu kikubwa ilikuwa injury, kwa sababu tulikuwa Mwanza kwenye mazoezi, nimeumia muscles sehemu za paja hizi. Nilivyokwenda kwa dokta, dokta akatoa ripoti kwamba mimi ndani ya wiki moja nitakuwa safi. Lakini mimi yale maumivu ninayoyasikia kwenye mguu wangu sio wiki moja.
Dokta alikuwa nani wakati huo?
Dokta alikuwa Samuel Mngazija.
Mngazija, Sheki Mngazija.
Sasa viongozi wakawa wanataka mimi niwe kambini nifanye mazoezi. Lakini mimi hali yangu ya mguu ilikuwa sio nzuri. Sasa unajua mambo ya usajili yanavyokuja, watu watakuwa wamekupa hiki, wamekupa na kile. Ile msimu wa pili walikuwa wamenipatia gari. Sasa kama unavyojua tena washabiki wa timu zetu hizi, hasa wa Yanga, watata sana. Zikaanza doubt, bwana huyu bwana mdogo tushampatia mali sasa hivi nini, atacheza mpira. Mimi kweli nina nini? Injury ipo serious. Na mimi nasema kipindi kile kwa kweli
Ilikuwa limited ya rangi ya silver ile.
Ilikuwa ni
Corolla. Corolla limited. Ni limited ya rangi ya kijivu jivu.
Ya kijivu metallic.
Naikumbuka.
Kama unavyojua kipindi kile kweli mambo ya medicine sports ilikuwa sio kama ya sasa hivi. Sasa hivi zote kidogo mambo ya matibabu yako wapokea sana, tofauti na mwanzo sisi tulikuwa tumelala sana. Na mimi kitu kikubwa sana ambacho kilinipoteza, japokuwa sijui kuna hiyo story ya marehemu Changa umeleta, mimi siamini sana ile. Kwa sababu kama angekuwa mchawi, kama angekuwa vipi, ina maana yeye angeloga afunge zaidi yangu mimi, awe muhimu zaidi yangu mimi. Lakini kwenye mpira vitu kama hivyo wanafanya watu ambao wasiokuwa na upeo. Mimi ni injury Iliyonipoteza katika medani ya soka kwa sababu sikupata watu wa kunisimamia kuhusu matibabu na kuendelea hali yangu jinsi inavyokuwa. Watu wanataka wewe ucheze tu.
Okay. Na pamoja na kuumia baadaye ukaja ukaibukia Miembeni. Ilikuwaje Miembeni?
Kwa kweli Miembeni ilikuwa vizuri, lakini haikuwa vizuri sana. Miembeni nilikaa kama mwaka mmoja hivi, lakini sasa mazingira ya kule kutokana na wenzetu wanavyoishi na sisi ikawa tofauti, ikaja kuonekana kwamba watu wabaya kama vile tupo wengi. Kama unavyojua mambo ya mpira yana fitina nyingi. Vitu vingine huwezi kuvisema sana hadharani, kama mwanaume vile vinabaki tu mwenyewe moyoni mwako. Mambo kule hayakwenda vizuri, nikarudi Moro United ile alikuwa anaendesha Mheshimiwa Lage. Tukacheza ile Moro, tukafanikiwa timu kuibakisha kwenye ligi, lakini kutokana na njaa iliyokuwepo mimi nikaingia mitini.
Na ndo ukawa msimu wako wa mwisho kucheza mpira
Msimu wa mwisho sikumbuki ni mwaka gani, tukaenda tena kuipandisha Moro tena daraja Tanga, tukarudi Premier ile. Ule ndio msimu wangu wa mwisho mimi kucheza,
2008.
ule ndio msimu wangu wa mwisho mimi kucheza Premier.
Sawa, hebu tuje kwenye historia ya Herry Moris na timu za taifa. Umecheza timu za taifa kuanzia za vijana nafikiri.
Timu ya taifa ya vijana nilibahatika kuitwa, lakini sikubahatika kucheza.
Aha, uliitwa mwaka gani ilikuwa?
Ile ilikuwa 2000.
2000. Ulikuwa pamoja na kina nani?
2000.
Na kina nani
Nilikuwa na Ulimboka, nilikuwa na Kaseja, nilikuwa na Nyagawa, wengi wengi.
Wengi na kweli kina Haule, Sos Manyasi,
Kina Haule, Gleison Haule, wa Sos Peter Manyasi, Sos Tenesi.
Sos Tennis Manyasi.
Sawa sawa.
Ni kweli ile timu ilikuwa ina watu wengi wengi, sawa sawa.
Ilikuwa na vipaji vingi sana.
Na timu ya wakubwa ya taifa?
Timu ya taifa ya wakubwa nilibahatika kucheza. Nilipata nafasi kwa sababu kipindi kile ndio ambacho mimi niko prison, nilikuwa nipo vizuri.
Ndio.
Kwa kweli nilipata nafasi.
Hebu tukumbushe ni wakati gani ulikuwa mzuri sana kwako timu ya taifa?
Wakati mzuri sana timu ya taifa kwangu ni wakati wote nilivyokuwa prison na nilivyofika Yanga kabla ya kupata injury. Nilikuwa na wakati mzuri sana timu ya taifa.
Kipi unakumbuka ulifanya cha kujivunia katika timu ya taifa?
Kitu ambacho nakumbuka nilifanya timu ya taifa kusawazisha goli. Tulicheza mechi kwenye Kesto Cup hapa shamba la bibi. Tulicheza na Sauzi. Nikumbuka niliingia kama dakika 7 za mwisho. Na hizo 7 zenyewe za mwisho ni kwamba ni ile mtu kwa sababu kwenye ligi nafanya vizuri.
Kuchukua nafasi ya nani?
Bwana huyu labda aende tu na yeye akamalizie muda. Kumbe zile dakika zile mimi ndio nilikuwa nazitaka zile zile, yani kwamba muda wote nilikuwa nimekaa pale nje sema da mimi hapa nipate angalau dakika 5 tu hapa zitanitosha. Na nikapata nikazifanyia kazi.
Na uliingia kuchukua nafasi ya nani kwenye hiyo mechi?
Nakumbuka alitoka Emmanuel Gabrieli.
Gabrieli.
Batigo.
Timu imeloa 1-0.
Timu Shalwana 1-0.
Kocha marehemu Mzirai au
Kocha alikuwa marehemu Sianga na Mshindo Msolla.
Madam James Grace Yanga na Mshindo Msolla Dr. Professor sasa hivi. Kaingia dakika 5 ukairudishia timu goli 1-1 shamba la bibi.
Nikaenda 1-1.
Baada ya hapo
Lakini bahati mbaya nikakosa penalti baadaye kwenye matuta.
kwenye matuta ukakosa penalti. Mkawa mmetolewa, mlisonga mbele.
Tulitolewa.
Mlitolewa. Na kwenye challenge, kombe la challenge ulifanya vizuri Mwanza.
Kombe la challenge nakumbuka Mwanza tulifanya vizuri sana. Tulifanya vizuri sana.
Mlifika finali.
Tulifika mpaka finali tukafungwa na Kenya.
Ngapi ngapi?
Tulifungwa 2-0.
2-0. Sio 3-2. Sijui kuna mechi ulifunga magoli wewe na kuna mechi moja ilikuwa ni nusu finali ile. Nusu finali mlicheza na nani? Uganda,
Nusu finali tulicheza kitu kama na Sudani.
Sudani. Ulifunga magoli mangapi kwenye hiyo challenge ya mwaka 2002?
Kwenye challenge 2002 nakumbuka nilifunga magoli kama 4 hivi.
4. Sawa sawa. Na zaidi ya hapo kwenye mashindano mengine timu ya taifa unayokumbuka ulicheza?
Zaidi ya hapo mashindano mengine labda haya tu African Nation Cup tu haya. Hamna mengine zaidi ya hapo tena.
Na unaingia Yanga michuano yenu ya kwanza mkiwa vijana wadogo, mlikwenda Uganda mwaka 2003 kwenye klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati.
Sawa sawa.
Kule ilikuwaje kule? Simba wanaingia fainali, nyinyi mkapotea na ndo mlipokewa kwa shangwe sana, kwa matarajio mngeweza kufanya vitu.
Ni kweli, kwa kweli kipindi kile hakikuwa kizuri tulichoenda kule Uganda kwenye mashindano yale. Timu ilikuwa bado, kwanza ukiangalia aina ya maisha tuliokuwa tunaishi. Unajua sisi tumecheza Yanga ngumu sana. Yanga ya kujitolea tofauti na hii sasa hivi. Ukiangalia usafiri, watu malazi, jinsi mnavyoishi.
Mlikuwa mnaishije?
Hali ngumu tu.
Hali ngumu ziko nyingi.
Hali ngumu, si unajua mchezaji unatakiwa unakula kwa muda, unapumzika. Usafiri upo mzuri, lakini wewe fikiria unatoka na double coaster hapa unaenda mpaka Uganda.
Ile Costa.
Shughuli yake ikoje?
Mlikuwa na Aaron Nyanda kwenye ile timu.
Tulikuwa na Aaron Nyanda, kapteni Ali Mayai.
Nasikia alikuwa analialia sana, alikuwa hajazoea shida. Ametoka familia bora Aaron Nyanda wakati huo. Sasa alipokuja Yanga
Lakini alikuwa mwanaume, alikuwa anajikaza.
mlimfundisha ugumu.
Sana sana.
Lakini aliingia mwepesi mwepesi kidogo kutoka familia bora kwa mzee Mwindura Nyanda huko.
Sawa sawa.
Maisha magumu ya kula ugali na alikuwa hawezi. Tuendelee.
Aliyazoea baadaye.
Aliyazoea baadaye. Okay. Nani kati yako wewe na Aaron Nyanda alimpokea mwenzake hapa Dar es Salaam?
Nyanda alinipokea mimi.
Alikupokea wapi? Kwa wanakaa kwake?
Sikuwa ninakaa kwake, ila nilikuwa ninakaa kwao. Yeye alinipangisha, maana ukisema kukaa kwake kama vile labda yeye bwana njoo ukae ndugu yangu hapa.
Wewe ulikuwa unalipa kodi kweli pale?
Nilikuwa nampa kodi yake. Tena mtata.
Na hali ngumu ile ya Yanga sasa hela ya kulipa kodi ilikuwa anaipata wapi?
Hela ya kodi sasa watu si wanataka wafanyie kazi. Kodi sio tatizo.
Aha. Naam. Herry Moris, mmecheza mpira wakati wenu, tumeona na tuna vitu vya kukumbuka nadhani. Kama hivi tunazungumza, ulifunga goli kwenye mechi dhidi ya Afrika Kusini, Bafana Bafana, sio kitu kidogo. Hali kadhalika ulifanya vizuri michuano ya Challenge pale. Umecheza Yanga, umefunga dhidi ya Simba kwenye mechi zaidi ya moja. Manake haukuwa mchezaji wa mzaa mzaa na umekuwa mfungaji tishio katika ligi hii ya Tanzania. Je, unaonaje mpira wa sasa unaochezwa hapa Tanzania kwa sasa na ukilinganisha wakati wenu nyinyi, unaona kuna tofauti gani? Mpira wetu umekwenda juu, mpira wetu umeporomoka ama umebaki pale pale?
Mimi naweza nikasema mpira umeenda juu kwa sababu wenzetu sasa hivi kidogo wanarahisishiwa tofauti na sisi. Wachezaji sasa hivi wana pesa. Ndio maana nikasema mpira umeenda juu, kwamba mpira una hela tofauti na sisi kunyuma tulipokuwa tunapita. Isipokuwa wanakosea sehemu moja tu muhimu, kwamba ile ya mchezo wachezaji waweke wawe wa aina gani, wawe wa aina kama ile ambayo sisi tuliopita. Hapo ndo wanapofeli. Lakini mpira unaenda juu, sio kwamba unarudi chini.
Fafanua kidogo hapo, hapo ndo tunapotaka haswa hapo.
Sawa.
Wanakosea vipi na
Labda uwezo wa mmoja mmoja, kumjengea uwezo mtu mmoja mmoja. Na kipindi kile sisi ambacho unajua tofauti ya sasa hivi watu wanashikana sana mikono. Barua zinakuwa nyingi sana bwana, mtu akienda bwana kijana wangu. Lakini sisi watu walikuwa wanakuja kwenye umeshunta, kwenye UMISETA, wanaangalia vipaji. Kwamba kwenye timu unachukuliwa mtu una uwezo. Mtu mfano kama mimi nimeenda prison sio labda kwa sababu Oswald labda ndugu yangu kwa pale yeye ni striker ambaye anafahamika na anafanya vizuri. Hapana, ni uwezo wangu kwa sababu watu walikuwa wanifuatilia. Mimi nakumbuka ule mwaka ambao nimeenda prison, nilikuwa nimeenda mji Mpwapwa kabisa. Nilikuwa nimeenda mji Mpwapwa, nimesign kila kitu kabisa. Isipokuwa wale viongozi wa prison wakaenda kuongea na wale jamaa wa mji Mpwapwa, basi mimi niko prison.
mji.
Yote kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya uwezo ambao nilikuwa nao. Sio kwamba labda kuna mtu ananibeba. Kwa hiyo watu wa sasa hivi ujamaa kwenye mpira unakuwa mwingi sana.
Sawa sawa, yaani unamaanisha kwamba viwango vya wachezaji kwa sasa vipo chini tofauti na wakati wenu.
Vipo chini. Sawa sawa.
Na unadhani kwa mtazamo wako viwango vya wachezaji kwa sasa hivi kuwa chini, sababu ni nini? Labda mazoezi hayatoshi ama ni nini labda kwa sababu na wewe bado upo kwenye mpira na mara nyingi huwa nakuona una timu unaziongoza kwenye daraja la kwanza, timu za vijana, mashindano ya vijana, huwa nakuona unakuja kama mmiliki ama kiongozi wa timu.
Sawa sawa.
Hebu niambie unaona nini ambacho kinakuwa ni tofauti na wakati wenu nyinyi mnakuwa kimpira?
Tatizo kubwa sasa hivi vijana wanajua sana hizi mambo ya digitali hii imewaharibu. Kila mchezaji sasa hivi unayemuona anakuwa kama Messi. Yaani tayari yeye ni Messi. Lakini mimi kipindi kile nilikuwa nataka niwe kama Dilima, lakini wao sasa hivi tayari mtu ashakuwa tayari Messi. Sisi kipindi kile kwamba nataka niwe kama Messi au niwe kama Ronaldo, lakini wao tayari washakuwa. Hilo ndio tatizo kubwa sana, wanajua kuliko mtu mwingine yote. Sasa mchezaji ukisha kuwa wewe unajua, inakuwa tatizo tayari hilo.
Herry Moris, SPORTS AM inatazamwa na watu wengi sana, wakiwemo hao wachezaji wanaocheza mpira sasa hivi. Una lipi la kuwashauri sasa ili wabadilike wawe kama nyinyi mlivyokuwa wakati wenu?
Mimi cha msingi tu kuambia kwamba kitu cha kwanza nidhamu kwenye mpira, cha pili kujituma, na cha tatu kwenye mpira unamheshimu mwalimu, shabiki, kiongozi na mchezaji mwenzio, kana kwamba mwenzio anaweza akakukosoa bwana, 1 2 3, wewe mwenyewe unatia akilini, baadaye unajiuliza, je, kweli? Hata mshabiki mwingine anaweza akaja kwambia bwana, wewe bwana tuzako ina hili, usikasirike, si nini mara tena ngumi, hamna. Unamsikiliza, unafanyia kazi. Ndio sisi tulichofanikiwa hicho, na kukaa na wakongwe kama vile tulikuwa tunakaa na kina David Mjanja kipindi kile, kina James Nestori, sababu wao ni wakongwe wamepitia, tulikuwa tunakaa nao chini, wanatueleza bwana, mdogo wangu hivi na hivi na hivi, basi unakuwa unafanyia kazi yale mambo yaenda vizuri.
Sawa sawa, Herry Moris. Unajua kama Dar es Salaam Young Africans leo wanacheza mechi ya ligi ya mabingwa wa Afrika?
Mimi najua hilo.
Wanacheza na timu ya St. Louis kutoka Shelisheli. Ni mechi ya kwanza ya raundi ya kwanza hii. Sasa leo tuna jukumu kwa pamoja kuwahamasisha wapenzi wa mpira hususan mashabiki wa Yanga kujitokeza kwa wingi pale uwanja wa Taifa kuishangilia timu yao. Shabiki ni mchezaji wa 12. Hebu niambie, wakati wako unacheza shabiki alikuwa na umuhimu gani, Herry?
Yaani mimi wakati nacheza, kwanza nikifika uwanja ambao hauna washabiki wengi naona siwezi kuperform vizuri. Lakini nikikuta uwanja wenye mashabiki wengi nakuwa na hamasa kubwa sana.
Kwa hiyo unawaambiaje mashabiki wa Yanga leo kwamba namna ya kuisupport timu yao ni kukaa nyumbani ama kujitokeza kwa wingi pale uwanja wa Taifa kuisupport timu yao?
Mimi nawaambia mashabiki wa Yanga, sababu sasa hivi timu yao, timu yetu yani, ya Yanga.
Hivi wewe ni Yanga?
Mimi ni Yanga mzuri tu.
Wewe ni Yanga?
Yanga mzuri tu.
Sijakusikiaga tena tangu umeondoka, lakini namsikia Aaron Nyanda mpaka amekuwa mjumbe wa kamati ya utendaji, mwenyekiti, na juzi kapeleka mdhamini pale Macron kamwaga milioni milioni bilioni. Wewe uonekani hata kwenda kusaidia hata kwa nini? Uyanga wako Yanga wa aina gani, Herry Moris?
Ni kweli tunagawana maeneo. Nyanda yupo kule kama ulivyosema, ushaniona nipo na vijana. Kuna vijana mtaani wengi sana wanahitaji support. Sasa kama wote tutakuwa Jangwani, hawa wa huku kutakuwa hamna mtu tena.
Naam, nimekuelewa. Nilikuwa na Herry Moris Ngonye, mshambuliaji wa zamani wa kimataifa Tanzania. Alikuwa hodari wa kufunga magoli kwa waliowahi kumuona. Mimi niseme tu, mimi binafsi nilikuwa shabiki wa Herry Moris wakati anacheza. Nilimuona. Alikuwa fundi na nakumbuka magoli yake kama goli ambao anafunga dhidi ya Bafana Bafana. Aaron Minura Nyanda akija baadaye hapa atakuwa shahidi. Herry Moris alikuwa fundi, lakini bahati mbaya maumivu alimuondoa uwanjani mapema. Ukimtazama bado ni kijana mdogo, angeweza kuwa mpaka sasa hivi uwanjani anacheza, kwa sababu baadhi ya watu ambao ulicheza nao wapo uwanjani wanacheza. Yote kwa yote, mipango ya Mungu. Umetumia muda wako vizuri ukacheza mpira kipindi kifupi, umejenga maisha yako, una nyumba yako na maisha yako na shughuli zako, afya yako nzuri, ni kitu cha kujivunia. Kuna baadhi ya watu wamecheza miaka mingi, lakini hata pa kuegesha ubavu wao hawana. Herry Moris, tunapaswa kumshukuru Mungu kwa hilo. Ni kuage kwa sasa, twende mapumziko. Baada ya hapo tutarudi tena katika awamu ya pili ambayo nitakuwa na wachambuzi wangu. Leo hii nitakuwa na Aaron Nyanda, Anwar Mkama na Mwibu Kanu kujuza mambo mbalimbali na pia kutafakari na kuchambua mambo mbalimbali kuelekea kuanzia usiku wa kuamkia jana, juma zima, hali kadhalika na michezo ya leo ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Twende mapumziko.
Zuberi.
Naam, karibuni tena katika awamu ya pili ya SPORTS AM. Na mara hii kwanza nitaanza kwa kukuhabarisha habari mbalimbali za kimichezo zilizojiri kuanzia usiku wa jana kuamkia leo. Tukianza na habari hii ya kusikitisha, nahodha wa Tanzania Mbwana Ali Samatta jana amecheza kwa dakika 36 tu kabla ya kuumia na kutolewa nje, timu yake KRC Genk ikifanikiwa kushinda magoli 3-1 dhidi ya Zulte Waregem kwenye mchezo wa ligi daraja ya kwanza A Ubelgiji, uwanja wa Luminus Arena. Samatta alitoka dakika 36, nafasi ikachukuliwa na mshambuliaji Mkongo huyu Dieumerci Ndongala, wakati huo timu hizo zikiwa zimefungana bao 1-1, Genk wakitangulia kwa bao la mshambuliaji Mgiriki Nikolaos Karelis dakika ya 20 kabla ya mshambuliaji Mtunisia Hamdi Halbu kuisawazishia Zulte kwa penati dakika ya 22. Baada ya hapo Genk ikafanikiwa kupata mabao mawili zaidi yaliyofungwa na mkongwe mwenye umri wa miaka 36 Mbelgiji huyu Thomas Baffe dakika 59 na kiungo Mspaniola Alejandro Puzello, Malero Puzello dakika ya 90 na ushei. Samatta jana alikuwa anacheza kwa mara ya tano tu tangu apone maumivu ya mishipa midogo ya goti lake la mguu wa kulia aliyochanika Novemba 4 mwaka jana, akichezea hiyo hiyo Genk katika mechi ya bila bila dhidi ya Lokeren ligi daraja la kwanza A Ubelgiji, pia uwanja wa Luminus Arena. Na baada ya hapo Samatta jana katika mechi ya tano tu ameumia tena dakika 36, anatolewa nje. Hatujui mustakabali wake utakuwa ni nini. Tutajaribu kuwasiliana naye baada ya hapa kujua ni maumivu kiasi gani, na tumuombee dua nahodha wetu yawe maumivu madogo yasimweke tena nje. Tunamhitaji katika timu yetu ya taifa, anahitajika kwenye klabu yake pia, na yeye pia anahitaji kucheza kwa sababu mpira ndio shughuli yake. Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi Samatta, apone mapema na arudi uwanjani kuendelea na shughuli yake ya mpira. Katika La Liga jana mchezo mmoja umefanyika, wenyeji Athletic Bilbao wamelazimishwa sare ya bila bila na Las Palmas uwanja wa San Mames Barria mjini Bilbao. La Liga itaendelea leo kwa mechi nne. Mechi kubwa zaidi ni Real Madrid wanacheza na Real Sociedad uwanja wa Santiago Bernabeu saa 4:15 usiku. Zingine ni Villarreal na Deportivo Alaves, Malaga na Atletico Madrid, Leganes na Eibar. Katika Championship pale England jana Millwall imegawana pointi na Cardiff City baada ya sare ya 1-1 uwanja wa The Den mjini London. Mshambuliaji Mkanada David Junior Hoilett akianza kuifungia Cardiff City dakika ya 3 kabla ya Mwingereza Lee Gregory kuwasawazishia wenyeji dakika ya 40. Pale Ufaransa katika Ligi 1 Saint Etienne imetoka sare ya 2-2 na Olympique Marseille. Nchini Ujerumani RB Leipzig imeibuka na ushindi wa 2-0 dhidi ya Augsburg uwanja wa Red Bull Arena mjini Leipzig katika Bundesliga. Mabao ya Mfaransa Dayot Upamecano dakika ya 17 na mwingine Naby Deco Keita dakika ya 70. Pale Italia katika Serie A Juventus imeibuka na ushindi wa 2-0 ugenini dhidi ya Fiorentina uwanja wa Artemio Franchi mjini Firenze. Mabao ya Federico Bernardeschi dakika 56 na Gonzalo Higuain dakika 86. England jana kuwa na mechi zaidi ya mechi ya Championship, lakini leo sasa ndo shughuli pevu pale Wembley Arena. Tottenham Hotspur anaikaribisha Arsenal. Goodison Park, Everton wanaikaribisha Crystal Palace, Stoke City na Brighton and Hove Albion, Swansea City na Burnley, uwanja wa Liberty, West Ham na Watford, London Stadium. Na vinara wa ligi Man City wanacheza na Leicester City, mabingwa wa zamani wa England, uwanja wa Etihad. Tarajia mechi nyingine kali. Mabingwa wa Tanzania Yanga leo wanatupa kiti yao ya kwanza katika ligi ya mabingwa Afrika wakicheza na timu ya St. Louis Star United ya Shelisheli katika mchezo wa kwanza wa raundi ya kwanza uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Kocha George Lwandamina anasaidiwa na Mzambia mwenzake Noel Mwandila na wazalendo Nsajigwa Shadrack na Juma Ponamali, kocha makipa huyu. Wanahitaji kupata ushindi mzuri kuelekea mchezo wa marudiano ili kujiweka katika mazingira mazuri ya kuingia kwenye hatua ya kuwania kucheza hatua ya makundi ya michuano hiyo. Habari njema kwa Yanga ni kwamba idadi ya wachezaji majeruhi imepungua kutoka 11 hadi kubaki wachezaji 7 kufuatia Ibrahim Hajibu, Thabani Kamusoko, Juma Abdul Mnyamani na goalkeeper Yusuf Stande wote kufanya mazoezi vizuri kikamilifu katika siku mbili kuelekea mechi hii ya leo. Ni mechi inatarajiwa kuwa ngumu kidogo kwa sababu mpira umebadilika. Zama zile za timu kuingia uwanjani kwa kuhofiana hofiana kwa sababu majina hazipo tena. Kwa hivyo hata zile nchi ambazo watu wanaamini ni ndogo ndogo, lakini zina timu nzuri, na Yanga wasitarajie mchezo mwepesi kwa namna yote ile, waingie kwa ukakamavu wa hali ya juu kupambana kupigania ushindi. St. Louis Stars kihistoria ni timu ambayo inatokea mji wa Victoria na ilianzisha mwaka 2007 tu, ikiwa ni muunganiko wa timu mbili za St. Louis iliyoanzisha mwaka 85 na Sunshine iliyoanzisha mwaka 1993. St. Louis imeshinda mataji 13 ya ligi ya huko Shelisheli kati ya mwaka 79 na 94 na imeshiriki michuano kadhaa ya Afrika. Sunshine kwa upande wake walitoa taji lao la kwanza mwaka 95, miaka miwili tu tangu kuanzisha kwake, na mwaka uliofuata Sunshine ilicheza kwa mara ya kwanza michuano ya Afrika. Wawakilishi wengine wa Tanzania kwenye michuano hiyo, Zimamoto ya Zanzibar, nao leo wanaikaribisha Wolaita Dicha ya Ethiopia uwanja wa Amani Zanzibar, katika mchezo mwingine unaotarajiwa kuwa mkali na wa kusisimua, kwa sababu tunafahamu Ethiopia wana timu nzuri. Winga Simon Happy God Msuva naye ataendelea kucheza ligi ya mabingwa Afrika, safari hii akiwa na klabu yake mpya Difaâ Hassani El Jadida ya Morocco, ambayo leo inaikaribisha Benfica ya Guinea Bissau. Ikumbukwe Msuva amekuwa akicheza michuano hiyo akiwa na Yanga Sports Club tangu mwaka 2014 na huu utakuwa mwaka wake wa kwanza kucheza michuano hiyo nje ya Yanga iliyomuuza kaskazini mwa Afrika huko Juni mwaka jana. Ligi ya mabingwa Afrika, Aaron Munyura Nyanda, Anwar Mkama, Mwibu Kanu, ina mechi nyingi zinazochezwa leo na zaidi ya mechi zinapita kwenye television hapo ya watazamaji, zinapita inaonyesha nani anacheza na nani. Kuna mechi nyingi za ligi ya mabingwa Afrika, hali kadhalika na mechi za kombe la shirikisho Afrika. Michuano hii ilianza jana kwa mechi za kombe la shirikisho Afrika zilichezwa mbili jana, Joliba ya Mali na El United ya Liberia na Onze Creatus ya Mali hali kadhalika na CR Belouizdad ya Algeria. Na leo mashindano yote hayo ya ngazi ya klabu ya Afrika yanaendelea. Naam, sasa nawageukia wachambuzi wangu. Leo tunasema twende tukaishangilie Young Africans.
Naam.
Bwana, mtumie message mwenzako, mwambie twende tukaishangilie Yanga. Alikadhalika na wewe bwana. Na kama mpo kwenye group basi sambazeni ujumbe. Wewe fanya hivyo Muhibu Kanu, usisite. Sambaza ujumbe, twende tukaishangilie Yanga ya Tanzania.
Ya, ni kweli.
Kwa sababu unajua inapokuwa Yanga inacheza huku ndo tuna Yanga, tuna Simba, tuna Mtibwa, lakini wenzetu kule nje wanasema timu ya Tanzania.
Ya, ni kweli.
Kwa hiyo washabiki wa Yanga, washabiki wa mpira wajitokeze kwa wingi leo uwanja wa Taifa kuisupport Yanga, tukiamini shabiki ni mchezaji wa 12, kuwahamasisha wachezaji wapate ushindi mzuri, kwa sababu tunahitaji matokeo mazuri ili kufurahia mpira wa miguu hapa nchini. Naam, tuanze na hili la Samatta. Katika mechi ya tano tu, katika mechi ya tano baada ya kupona kufuatia kuwa nje tangu Novemba, Samatta jana dakika 36 wanamtoa uwanjani akiwa ameumia. Hii ni nini?
Ni si habari njema kama ulivyosema Bin Zuberi, na binafsi mimi nilitegemea Samatta hatoweza kurudi uwanjani kwa 100% kucheza bila kupata majeraha. Umezungumzia misuli ya nyuma ya paja, hamstring ni tatizo kubwa sana ambalo linawapata wachezaji. Nyanda amecheza, Henry alikuwepo hapa na wachezaji wengine ambao wanafahamu. Sisi tumecheza mpira ule wa kutafuta chakula, lakini nafahamu hamstring ilivyo tatizo kubwa sana kwa wachezaji. Kwa hiyo licha kwamba Ubelgiji kuna madaktari wazuri, kuna tiba nzuri, lakini Samatta hataweza kurejea kwa 100% katika kiwango chake. Na mimi nilitegemea hili kwa sababu unajua KRC Genk wanamtegemea sana Samatta.
Na wanampa majukumu makubwa sana. Kwa mfano kama kuna klabu nyingine ingekuwa ina mshambuliaji mzuri mahiri sana, Samatta angekuwa bado anaendelea kutoka benchi taratibu, ana recover taratibu, anakuja. Lakini ukiangalia tu mechi yake ya pili nadhani ameanzishwa, amecheza kama takriban dakika 70. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba wanampa majukumu wakati Samatta bado hajakaa vizuri. Kwa hiyo mimi nilitegemea Samatta ataumia, lakini tuombe kwa Mwenyezi Mungu apone haraka kwa sababu ana majukumu mengi.
Amin, amin, hilo ndo kubwa. Aaron Nyanda, kwako, rafiki yako anaumia tena bwana.
Kwa kweli ni jambo la kusikitisha sababu ni mfano sasa hivi ni mchezaji ambaye ni kioo cha nchi yetu, ni kioo cha Tanzania. Ukiongelea Tanzania, ukimwongelea Samatta unaongelea Tanzania duniani, na tumeona akiendelea kufanya vizuri. Lakini kuumia uwanjani pia, mpira ni mchezo ambao unatumia nguvu muda wote, mtu unaweza ukaumia, haijalishi umetoka kwenye injury au haupo kwenye injury, ulikuwepo uwanjani muda mrefu, unaweza ukaumia. Lakini pia mimi nafikiri yeye nafikiri ndio maumivu makubwa ameyapata kwa kipindi cha career yake ya mpira. Kwa hiyo inawezekana pia psychologically alikuwa bado hajajiandaa kwamba mimi nimeshapona. Kwa hiyo kucheza atakuwa na mashaka mashaka, inaweza pia ikawa imesababisha.
Lakini pia na mazingira ya waliomtoa, inawezekana ilikuwa ni wasiwasi tu wa Genk kwamba huyu mtu asije akaumia zaidi, inawezekana akawa hajapata maumivu makubwa.
Lakini
Tumuombee Mungu, nadhani kubwa, tumuombee Mungu.
inawezekana kwa sababu hatujapata bado ripoti kamili za daktari.
Ukitazama ile picha Aaron Nyanda, ile ni mechi ya pili ambayo Anwar anasema mechi ya kwanza aliingia dakika 7 za mwisho, lakini mechi ya pili akacheza dakika 75, iliyofuata akacheza dakika 90. Nadhani ndo afu nyingine tena alianza akacheza dakika mpaka kama alicheza vipindi vyote viwili, lakini
Dakika 30. Akampisha Mkongo yule. Alimpisha yule Mkongo dakika kama 80.
alimpisha yule Mkongo huyu alimpisha, lakini alipiga shughuli sana. Ndio mechi hiyo hapo ya kombe la Ubelgiji alipiga kazi nzuri sana sana sana.
Ya, lakini yeye ndio striker wa kwanza. Kwa hiyo kufanya majukumu yake hivyo ni sahihi kabisa.
Naam, naam.
Namna alivyoruka pale afanani na mchezaji ambaye ametoka kwenye maumivu ya goti kabisa.
Lakini
Kwa aliocheza mpira anajua
ni kweli, na ukiwa uwanjani kuna vitendo vingine vinafanyika, hata ukikaa hivi kwenye screen unaweza ukasema hivi ni kweli nimefanya mimi. Najua mpira ni passion. Sasa kuna vitu ambavyo vinaenda extra.
passion. Lakini kwa Amissi Tambwe ukimwona anavyocheza unajua tu ametoka kuumwa goti.
Yeah, of course inawezekana pia hata na matibabu, lakini ukiangalia na Tambwe hata wakati yuko mzima pia kuna vitu alikuwa akifanya, anaweza akapita mbele ya kipa na beki akapiga kichwa ukasema huyu jamaa mbona ana riski kiasi kile, lakini ndio aina na style ya uchezaji wake.
Piga nani?
Kwa hiyo cha msingi kama Watanzania pia huyu ni Mtanzania mwenzetu, tumwombee kwa sababu kufanikiwa kwa Samatta ni mafanikio ya nchi pia, ni mafanikio pia ya kwake mwenyewe, na hata yeye akifanikiwa zaidi basi tutaona investment ambazo pia zitakuwa zinaenda kwa wengine, kwa sababu kama akifanya investment na akiajiri Watanzania wengine, kwa hiyo nafikiri tunaendelea kupata faida naye, na pia itatusaidia kwamba kule anakocheza kwamba huyu ni Mtanzania, inawezekana Tanzania kuna talents zaidi.
Tumuombee.
Kwa hiyo tutawafanya watu waje pia kuangalia vipaji zaidi ili kuweza kupata wachezaji wengi wanaocheza nje ya Tanzania, na tukipata wengi basi tunapata culture ya nchi tofauti, ya ladha ya mpira tofauti tofauti ambayo itaboresha pia timu yetu ya taifa.
Muhibu Kanu, Dar es Salaam Young Africans wanaanza leo kwanza nakukumbusha kutuma ujumbe.
Yeah.
Tutume ujumbe kuambia watu waende leo uwanja wa Taifa. Mashabiki wa Yanga hawana kitu cha kufanya zaidi ya kwenda uwanja wa Taifa kuisupport timu yao leo ikicheza na St. Louis katika mechi ya kwanza ligi ya mabingwa Afrika. Njia pekee ya kudhihirisha mapenzi yako kwa timu yako ni kwenda uwanjani, kusimama jukwaani, kushangilia, kuimba, kuhamasisha wachezaji wapate ushindi mzuri. Tunaona timu zote zikiwa zinacheza mpira nje huko, watu mashabiki wanakuwa wengi sana majukwaani, wanashangilia, inahamasisha wachezaji kupata matokeo mazuri. Basi nadhani na mashabiki wa Yanga leo, hamasishaneni kwa wingi, mjitokeze uwanja wa Taifa pale papendeze, timu iweze kuhamasika, wakina Ibrahim Ajibu wafanye vitu vyao. Mwalimu Muhibu Kanu,
Yeah.
Yanga wanacheza na St. Louis, timu kutoka Shelisheli. Miaka ya 90 mwanzoni, timu yangu nilikuwa naipenda sana, TP Linda Ndapamba, ilikuwa ikikutana na timu dhaifu kama hizi, ilikuwa ifanyi masiara.
Ya Mwanza.
Kwa mtu alikula dozen pale CCM Kirumba Mwanza, wahida thinina thalatha mpaka 12.
Enzi za kina Hamza Mponda, Fumo Felician, Bea Simba. Kwa kuna mtu Kitwana, kwa kuna Kitwana Suleiman, achana na Kitwana Manara, Kitwana Sulemani, Popat. Kina George Gole, Lubigisa Madata, kina Paul Rechungula. Wakati huo hata George Magere Masatu bado yuko ile timu. Hussein Amani, Nico Bambaga, bwana usisikie bwana hivyo vitu bwana.
Mziki mnene.
Alikula mtu 12, James double center half akacheza James Washokela, beki mmoja alicheza hadi Prisoner, alikuwa anacheza na George Masatu. Ushanielewa bwana?
Yeah.
Namba 6 wao alikuwa anacheza huyu babake na Himid Mao. Ball dancer. Midfield tena kuna mtu mwingine Hussein Amani anacheza timu hiyo. Center forward pale Fumo Felician, pande la mtu. Kitwana pande la mtu. Umeelewa bwana? Alafu kama wameanza uje kama wanacheza basi uje pale kwenye bench kuna Hamza Mponda. Bea Simba alikuwa anaanza, walikuwa wanaanza wanacheza kwenye Frank. Usisikie bwana.
Yeah.
Hiyo Pamba nakwambia Nico Bamba gajaanza kucheza.
Pamba ya Mwanza ile.
Kama kwa sababu wakati huo anacheza Mao Mkame anacheza namba 6. Kuna mtu atamsonga Rashid alikuwa anakaa anasubiri. Kwa kuna mtu huyu alikuwa wingi lakini anapiga fullback mbili, unasahau George Gole. Yuko wapi George Gole sasa hivi? Kichina hichi mwibu, hebu tuambie.
Eti Kichina.
Tuambie Yanga anacheza leo, Yanga leo anacheza na St Louis. Tutarajie nini? Nimekuambia kwamba Pamba kwa kukutana na timu kama hizi alikuwa hana masiara, anapiga kweli kweli. Tutarajie nini? Na hata hii Yanga pia kutana na timu za Komoro, wakati wa Ambani ilikula timu 7, wakati wa Tambwe walipiga kule 5, wakati wa Ngasa alipiga double hat-trick na akawa mfungaji bora.
Ngasa alipiga hat-trick huku na huku. Yeah.
Akawa mchezaji wa kwanza Mtanzania kuwa mfungaji bora wa ligi ya mabingwa Afrika, ingawa timu yake haikuingia hata hatua ya makundi.
Kwa mfungaji bora wa michuano ya Afrika.
Sema.
Yeah, kwangu mimi na mechi ya leo kwa Dar es Salaam Young Africa ni mechi muhimu, ni mechi ambayo tunahitaji kama Watanzania tunahitaji tupate matokeo kwa sababu tunapozungumzia Utanzania wetu, uzalendo wetu, tunahimizana sasa hivi tunatumia na message marafiki zetu kwenye groups, twende tukajazane uwanja wa Taifa. Yote ni Utanzania wetu, hakikisha kwamba tunawasupport Dar es Salaam Young Africa. Leo bendera ya Yanga itakuwa inapepea tu uwanjani kwa sababu Yanga wako uwanjani, lakini inayopepea zaidi ni bendera ya Tanzania kama nchi, kwa sababu kufanikiwa kwa Yanga ni kufanikiwa kwa nchi. Nchi nyingine zinaweza kufanya vizuri zaidi, zinaingia hata timu nne kwenye michuano fulani kutokana na vilabu vyake kufanya vizuri kwenye michuano hiyo. Kwa hiyo kwangu mimi kwa upande wa Yanga bado unaangalia inategemea itafanya vizuri kwa sababu kidogo unaona kwenye mechi mbili tatu za mwisho Yanga inaonyesha kuna improvement imekuja ndani. Tulikuwa tunazungumza kila siku hapa, moja ya wachezaji ambao kwangu mimi ni wana haki ya kula hela ya kodi ya Watanzania ni Shishimbi. Unaona kabisa ujio wake kwamba sasa hivi Shishimbi kuingia kwenye kikosi kuna mabadiliko makubwa ameyaleta, lakini ukiangalia kwa kocha mwenzangu Lwandamina na classmate wangu wa Shadrack Nsajigwa, kuna kitu amekiongeza mle ndani. Ukiangalia mtu kama Buswita, tunaita kwenye coaching tunaita ni secret weapon ambayo iko mle ndani, inafanya kazi kubwa sana kwa mtu yoyote asiyejua. Labda unaweza ukaona wachezaji wengi wanafanya shughuli nyingi nyingi sana, lakini kuna kazi kubwa sana ya kibabe anaifanya Buswita pale ndani na kuletea Yanga matokeo. Kwa hiyo chemistry ya Yanga ukiangalia kwa sasa hivi the way inavyocheza pale nyuma, utaona mtu kama Cannavaro sasa apate nafasi, lakini kuna ingizo jipya mtu kama Makapu, unaona the way anavyokuja chini kuchukua mipira na kusaidia timu kuipush kwenda kwenye eneo la katikati ambapo pale ndio inapotengenezea mipango ya kwenda juu, kwenda kushambulia. Kwa hiyo mimi nategemea mechi ya leo itakuwa ni nzuri, niwaombe tu na Yanga wote popote pale walipo, walioko Mbagala, Kigamboni huko sijui Kisarawe, wote tujazane uwanja wa Taifa, tukisupport timu, tukaweke Utanzania wetu mbele, tusupport timu yetu leo ipate matokeo, na kesho pia tusisite, tuongezeke tena, Simba nao wako uwanjani, tukaweke Utanzania wetu tena mbele. Mwisho wa siku mimi naamini Tanzania tutaanzia safari yetu hapa ya mafanikio kwenda kule tunakoenda. Nani St. Louis sio timu ya kubeza. History inaonyesha kwenye miaka ya 92 nilikuwa naongea na Aaron Nyanda hapa. Mwaka 1992 alikuja hapa chana Dar es Salaam Afrika, Yanga akashinda kwa goli 7. Ni miaka karibu 26 imepita. Tusije tukachukulia kama ni timu labda inatoka kwenye nchi ndogo yenye watu kama 97,000 na nini. Mpira unabadilika siku hizi, dunia inakwenda kwa kasi tofauti na siku nyingine. Leo unaweza kushangaa unakuta timu ambayo tulikuwa tunaifikiria inakuja kivingine, watu wanunua wachezaji wanasajili.
Niweke sawa kidogo historia hapo. Mwaka 92 haikuwa timu hii. Kuna timu mbili ziliungana kupata St Louis na ilikuwa ni mwaka 2007.
Okay. Okay. Ilikuwa 2007.
Hii timu ilianzisha mwaka 2007 baada ya timu mbili kuungana. St Louis ambayo ilianzisha mwaka 85 bila shaka ndio hiyo ambayo ilicheza na Yanga wakati huo.
Yeah, okay.
Na timu nyingine ilianzisha inaitwa Sunshine ambayo ilianzisha mwaka 93.
Okay.
Kwa hiyo Sunshine na St Louis kaungana, tumepata St Louis Sunshine.
Hii inayokuja kucheza na Yanga leo.
Sawa kabisa. Ushauri mzuri. Kwa hiyo yote kwa yote ni kuomba tu kwamba tusije kadharau mechi. Mimi najua nani Chilo amerudi sasa hivi, unamuona alikuwa amekuja hapa nyonde nyonde akaenda Mapinduzi Cup akafanya yake kidogo ambayo hajaridhisha Tanzania. Lakini unaona the way magoli anafunga juzi kaondoka na mpira. Mipira ya TFF na muhimu mheshimiwa inaanza kupungua, amechukua mpira wake ameweka ndani. Kwa hiyo yote kwa yote mimi nimejiandaa kwenda uwanja wa Taifa leo nikitoka hapa baada ya kwenda sehemu yetu Binzubeli pale ambayo tunapata mambo yetu. And then tusogee uwanja wa Taifa tuka support Yanga. Mimi nafikiri
Aaron Nyanda, unatarajia nini kwa Yanga hii ambayo tumekuwa tukiiona akiwa kama ni mshindani kama si mshindani hivi?
Ya, mimi kwa kweli na niko positive sana kwa kikosi cha Yanga na naamini kinaweza kupata matokeo kwa sababu nimeona wakicheza, lakini pia nimeona hawa St. Louis wakifanya training session kama mbili au tatu, nimewatizama na kwa staili yao wanaocheza ni style wanacheza total football, kwa sababu sio watu wenye mili mikubwa, kwa hiyo ni watu ambao wanapenda kuenjoy mpira na style yao ya kucheza pia wanapiga mipira pembeni, wanapiga pembeni, wanapiga pasi chache sana kufika langoni. Kwa hiyo ni watu ambao wanashambulia kwa haraka na watarudi sana kukaba. Kwa hiyo watakuwa na attack kwa kushtukiza. Ndio jinsi nilivyoona wanavyofanya. Na pia wana set play, ni wachezaji ambao kwenye set plays nimeona wanafanya vizuri. Lakini mimi nachoamini kwa timu ya Young Africans kwa sasa hivi jinsi ilivyo, ile pressing yao na ukiangalia sometimes naweza sema kupata matatizo kunakupa mbinu ya pili. Ukiangalia ni karibia kikosi kizima cha Young Africans kuanzia golini mpaka winga wa kushoto, wote wachezaji wako nje waliokuwa wanategemewa labda tuseme kwenye kikosi cha kwanza. Lakini ukiangalia mpaka sasa hivi kwenye ligi bado wako nafasi ya pili. Kwa hiyo mimi nilitegemea Young Africans kwa challenge walizonazo kwenye kikosi chao labda wangekuwa hata wa saba, lakini wame maintain. Kwa hiyo inaonekana kikosi chao ni bora zaidi na wana walimu wazuri, kwa sababu kimbinu naona wanaendelea kufanikiwa. Na kiukweli hata mechi ya juzi tumeona hawakuwa wavivu. Young Africans zamani walikuwa wakipata goli moja au mawili wana relax.
Wana relax.
Lakini mechi ya juzi niliona bado wana hamu ya kufunga magoli na sema tu pale alifanyiwa sabu Chirwa. Nafikiri angeendelea kubaki angeweza tena kufunga. Maana tumeona mwishoni ameingia Maadhi gongesha posti pale. Kwa hiyo unaona kabisa watu wana uchu na wameona kwamba sisi ndio remaining option, lazima tufanye kazi. Kwa hiyo mimi nafikiri wakifanya pressing na kwa kasi zaidi, nafikiri watapata matokeo, kwa sababu hii mechi ndio ya kuamua usogee raundi nyingine. Kwa hiyo lazima waitumie mechi vizuri ili kuweza kupata matokeo mazuri. Pia kweli kama kawaida inabidi tu nihamasishe washabiki kwenda viwanjani, ni kitu cha msingi kwenda kusapoti timu zetu. Na vile vile kuna hii issue ya juzi ameongea nafikiri jana msemaji wa Simba Sport kwamba anawasi washabiki wa timu ya Simba Sport kama wanaenda uwanjani basi waende kusupport Young Africans, na kama hawawezi basi wabaki nyumbani, au waende basi wakae kimya.
Wabaki nyumbani.
Hii yote inasaidia kunyanyua mpira, kwa sababu unavyoenda hata kutoa kile kiingilio chako pale kina mgawanyiko, kinasaidia vitu vingi, maintenance ya uwanja na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni jambo la kitaifa, japo sisi kama nchi huwa napenda kusema ni nchi pekee ambayo ina siasa za Simba na Yanga tu. Kwa hiyo inawezekana ikawa isiwe ni utamaduni wetu, lakini naamini tukiendelea kufanyia mazoezi utabadilika, utakuwa tunasapoti na timu za nyumbani, kwa sababu timu ikitoka inaenda kutangaza nchi pia. Kwa hiyo hata bendera pale itakuwepo bendera ya Tanzania na bendera ya Washelisheli. Kwa hiyo ina maana kwa sasa hivi hao ndio wawakilishi. Kwa leo wawakilishi wa Tanzania ni Young Africans, lakini kwa kesho ni Simba Sport. Kwa hiyo nafikiri wote tujitokeze uwanjani tusapoti timu zetu, na nafikiri itakuwa ni hamasa sana na kupata matokeo.
Asante sana Aaron Munyura Nyanda, kiungo wa zamani wa Dar es Salaam Young Africans na timu za taifa za Tanzania kuanzia timu za vijana, na pia ni meneja masoko wa shirikisho la soka la Tanzania.
Yes.
Halikadhalika ni mjumbe wa zamani wa kamati tendaji ya Yanga.
Ni kweli kabisa.
Vyo vingi hivyo.
Sawa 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 sawa.
kimoja kimetoka.
Amejitosheleza. Nadhani huko alipo Herry Moris anaona katika TV yake, anamuona mchezaji mwenzake Wa zamani,
Vyo vinatisha hivyo. Hii CV ya Nyanda inatisha hii. Hongera bwana.
Yeah.
shavu dodo nini, ofisa mkubwa wa TFF.
Mazoezi, unajua mazoezi muda unakuwa unabana, lakini nitarudi yani, nitarudi nitafanya mazoezi.
Hata hivyo sasa hivi umeridhika ndugu yangu, eh?
No, nitafanya mazoezi hapa, nitarudi ili kwa ni mabonanza huko. Maana nakumbuka kuna siku nacheza
Unamzidi mpaka mkurugenzi wetu Yusufu sasa hivi.
bana, nilikuwa nacheza bonanza siku moja. Nimecheza pale, basi pumziko tu, jamaa akaniita pembeni, akaniambia nikwambie kitu brother. Yaani wewe ukipungua mwili ukafanya mazoezi, wewe unacheza ligi kuu.
Unarudi.
Lakini hakuwa juu, nikamwambia basi nitajitahidi nicheze ligi kuu. Kwa hiyo akawa ananipa usia pale nijitahidi nipungue niweze kucheza ligi kuu. Kwa hiyo tufanya mazoezi tu.
Sasa
Naam.
Anuari, St. Louis, St. Louis, hiki sisi tunazungumza kienyeji sana. St.
Saint Louis.
Louis, eh?
Kifaransa hicho, Saint Louis.
Wamekuja kwa kunyatanyata, yani inaonekana kama ni timu fulani ina kiu, yani hawa hawajakuja kufanya masiara. Wamekuja kimya kimya, wametafuta hoteli yao, wamekaa, tafuta sehemu ya kufanya mazoezi kimya. Timu za aina hii zina kwa wewe, kwa uzoefu wako, unajua wewe ni mzoefu, eh? Unajua lakini
Mzoefu.
au unafikiri uzoefu wa nini?
Uzoefu na vitu tuzungumze baadaye vizuri.
Sawa. Ujio, namna walivyoingia hawa nchini, unapata picha gani?
Picha ya kwanza ni hatari. Unajua hizi timu hii St. Louis ama St. Louis tunavyoita, ukienda Google unaweza ukapata St. Louis ya Marekani, ukapata kuna St. Louis nyingine ya Mauritius, haijulikaniki, ya Ufaransa, haijulikaniki sana, haipo kwenye mitandao.
Ya Ufaransa.
Kwa hiyo timu kama hizi zamani watu wanaenda kutafuta video za timu, nakumbuka enzi hizo, unaenda unamtuma mtu. Kwa hiyo ni timu ambayo haijulikani. Kwa hiyo Yanga amesoma, ametuambia Nyanda kwamba anacheza Total Football yeye kwa sababu alienda mazoezini. Lakini nadhani Yanga wanapata tabu sana kwa St. Louis kwa sababu hawaifahamu vizuri. Na ni timu ukiangalia rekodi zake si timu ambayo ina mafanikio sana kwenye klabu bingwa. Mara nyingi sana imeishia katika hatua za awali kutoka mwaka 92 haijawahi kuvuka katika hatua nyingine. Kwa hiyo unaona kabisa ni timu ambayo haina mafanikio, lakini hii haijalishi kwamba Yanga wanaweza kaifunga kirahisi. Kumbuka kwamba soka la kusini mwa Afrika limepata, tunaweza kusema limepigiwa chapuo na Ahmad Ahmad kuwa rais wa CAF, na unaona kabisa kwamba hizi nchi zinaanza kuja sasa hivi zinajitahidi kuleta ushindani. Kwa hiyo ninavyoiangalia St. Louis ni timu ambayo inaweza kuleta ushindani kwa Yanga, lakini Yanga kusema kweli ina nafasi ya kushinda. Kwanza timu za Shelisheli, timu za Djibouti hazina historia ya kuzifunga timu za Tanzania kihistoria tu, lakini pia hizi timu za visiwani ni timu ambazo wachezaji wake sio tu kwa kutumia nguvu wa kucheza mpira. Na Yanga sasa hivi imezidi kuimarika. Tunaambiwa wachezaji karibu takriban 7 wanarejea, Rostand, Kamusoko ni wachezaji ambao hawakuwa walikuwepo nje. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Yanga ina kitu kipya kinakuja. Lakini George Lwandamina ni kocha mzoefu sana kwenye michuano ya klabu bingwa. Unakumbuka alichokifanya akiwa na Zesco.
Zesco.
Kwa hiyo mimi naamini kabisa anaijua michuano, si mgeni wa michuano ya Afrika. Lakini kitu kikubwa ni kwamba ukienda katika uwiano, Yanga katika watu 9 wanasema Yanga itashinda, mmoja ndo anasema St. Louis itashinda leo. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Yanga anapewa nafasi kubwa, lakini kikubwa ni kwamba mashabiki twende uwanjani tuishabikie. Bahati mbaya sasa, unajua watu waelewi Bin Zuberi kwa nini tunasema watu waishabikie Yanga hata kama sio wapenzi wa Yanga. Yanga inaposhinda hii leo, kuna uwezekano mkubwa sana mwakilishi wa Tanzania katika msimu ujao wa michuano ya Afrika akapangiwa kibonde zaidi, kwa sababu unavyozidi kushinda ndio nchi husika inapangiwa kibonde zaidi. Leo tunazungumza timu ya Township Rollers ya Botswana inacheza na El Merreikh ya Sudani. Mechi ngumu sana kwa Botswana. Kwa sababu gani? Kwa sababu Botswana hawafanyi vizuri katika michuano ya awali. Kwa hiyo hatusemi hivi tuseme tu kiuzalendo, tunasema hivi kwa faida. Kwa mfano tuchukulie potelea mbali, Simba ichukue ubingwa. Leo mashabiki wa Simba wanaenda kushabikia Yanga. Simba ikichukua ubingwa inawezekana wakapangiwa vibonde zaidi msimu ujao. Kwa hiyo tunafanya hivi pia kwa sababu ya kuangalia maendeleo ya soka nchi, si tu uzalendo, kuna vitu vingi zaidi.
Asante sana Anwar Mkama. Unajua Anwar, mimi unapozungumza kuna vitu kama viwili ama vitatu hivi naviona kwako, ila siwezi kukwambia kwa sasa. Utaniwia radhi.
Niko super.
Aaron Munyura Nyanda, wawakilishi wengine wa Tanzania kwa michuano hii ya Afrika, Zimamoto ya Zanzibar, nao wanateremka uwanja wa Amani kisiwani pale kumenyana na Wolaita Dicha ya Ethiopia. Herry Moris unajua alicheza Zanzibar.
Yeah.
Alikwenda kumalizia mpira, alikwenda kucheza Miembeni pale. Basi bila shaka atakuwa anafahamu sana mazingira pale yakoje. Na wewe umecheza pia uwanja wa Amani.
Yes.
Ehe.
Wolaita Dicha ya Ethiopia, umecheza na Waethiopia. Waethiopia ni wale wale, type yao ya mpira ni ule ule. Mwaka 1998 hii timu inaitwa Kofi ya Ethiopia iliivua ubingwa wa Afrika El Ahly ya Misri. Ile Kofi ikaqualify ikaenda kucheza na Yanga. Kofi ikatolewa na Yanga kwa kufungwa goli 6 hapa. Yanga kina Sekilojo Chambua, Idi Moshi. Na najaribu kupa picha ya timu za Ethiopia jinsi zilivyo. Si timu ngumu, si timu dhaifu. Lakini pia mwaka 2011 nadhani Young Africans walitoa sare ya ajabu sana ya 4-4 na timu moja ya Ethiopia hapa. Sare ya Yanga kina Amisikiza ilikuwa na kocha Timbe, Sam Timbe alikuwa kocha wa Yanga. Hadi half time Yanga walikuwa shaloa goli 4 uwanja wa Taifa. Kipindi cha pili wakaja wakapambana wakomboa zile 4 zikarudi. Na hakukuwa na sababu kwa sababu kipindi kile Manji alikuwepo na kila kitu kilikuwa sawa. Ni matatizo ya ndani ya timu tu, na baada ya hapo tuliona Sam Timbe hakuendelea muda mrefu kwa kocha wa Yanga. Najaribu kupa picha ya timu za Ethiopia usijue, si timu dhaifu,
Haikuwa St George.
Kuna St George.
si timu ngumu. Sasa leo sio St.
Ilikuwa St George, ilikuwa St George. Sio St George, eh?
George, sio.
Ah, okay.
Ile timu jina tu limenitoka, wanaweza kwa msalani sasa hivi. Jina limenitoka. Ilikuwa timu fulani inaitwa, jina limenitoka, takumbuka baadaye. Basi 4-4, sio St. George kabisa. Sio, ilikuwa ni timu hizi mpya mpya. Jina nitalikumbuka baadaye. Basi hizo ndio timu za Ethiopia jinsi zilivyo. Sasa na leo onana na hii timu inaitwa Wolaita Dicha. Zimamoto wana mtihani wa aina gani, Aaron?
Ya, kwa kweli timu za Ethiopia sio timu tu kwenye vilabu level, hata national team tumeona ikishiriki makombe mengi kwa muda mrefu na ni watu ambao wanapambana sana. Lakini pia tusisahau visiwani kwetu hapo Zanzibar tumekuwa na matokeo mazuri kuanzia timu ya taifa ya Zanzibar, mashindano pale Kenya imechukua kombe, tumeona hata kwenye beach soccer Zanzibar imechukua kombe. Kwa hiyo ni watu ambao kweli wana determination ya hali ya juu, na kama wanafanya vizuri hadi kwa national team, ina maana pia ligi iko vizuri, na kama huo ndio bingwa wa ligi, ina maana na wachezaji wako bora zaidi, na kulikuwa kuna motisha nyingi zimepatikana kwa timu za Zanzibar kupata ushindi. Kwa hiyo naamini kabisa hata wenyewe Zimamoto watajitoa mbele kupambana kuhakikisha wanapata ushindi. Inawezekana pia Mheshimiwa Rais akatoa zawadi zake. Kwa hiyo sasa hivi wamekuwa ni watu ambao wanajitoa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo mimi naamini wanavyocheza Ethiopia hawatofautiani sana na mpira unaochezwa visiwani kwetu Zanzibar. Ni wachezaji ambao pia wanapenda kuenjoy football. Kwa hiyo kikubwa labda tu ni kucheza kwa malengo kwamba ni mchezo wa nyumbani, Zimamoto waangalie kupata matokeo zaidi na wasiruhusu magoli kwa sababu unaenda kucheza second league ugenini. Kwa hiyo kwa lolote
Kumradhi Aaron Nyanda, kumradhi watazamaji wetu.
ndio.
Mechi ya Zanzibar inayotangulia leo ni kati ya JKU na Zesco ya Zambia.
Na Zesco.
Hawa Zimamoto wanacheza kesho.
Okay. Okay.
Kumradhi watazamaji, mechi inayotangulia leo ni JKU na Zesco ya Zambia, timu ya zamani ya Lwandamina.
Ndio.
Lwandamina.
Ndio.
Zimamoto wanacheza kesho. Kwa hivyo ningeomba mjadala wetu uhame sasa kutoka kwenye timu ya Zimamoto, kwa sababu tutaufanya kesho sasa pamoja na Simba, tujadili JKU na Zesco.
Okay. Ndio. Okay. Ya, yote ni yale yale kwa sababu Zesco pia ni wazoefu haya mashindano na tumeona walifika mbali sana wakiwa na Rwanda. Sasa inawezekana kabisa wanajua ubora na faida ya haya mashindano. Kwa hiyo wanakuja Tanzania pia wakiamini kwamba hawaji kucheza mechi rahisi, kwa sababu ili wafike hatua waliokuwa wamefikia ni lazima kuna timu wamezitoa. Kwa hiyo watakuja kupambana ili kupata matokeo. Kwa timu kama Zesco ni timu ambayo kwa kweli hatutakiwi kuiruhusu ipate goli hapa nyumbani, kwa sababu tumeona kwenye mechi zao za nyumbani pia huwa wanapiga mafuriko yale ya juu, japo walienda nafikiri mechi ya South Africa walicheza na kwenye yale mashindano yaliyopita walipata
Na.
Zanaco.
Zan.
walikuwa ni Zanaco wale.
Ya timu ya Zambia
Zanaco ni Zanaco.
zinapata matokeo pia hata nje.
Matokeo mazuri sana
Kwa hiyo ni timu ambazo ni za kuangalia.
Kwa sababu zote zilifuzu katika hatua ya makundi kwa Zanaco.
Msimu uliopita Yanga alitoka kwa away goals. Alitoa sare ya 1-1 hapo, akaenda akatoa sare ya bila bila huku kule.
Naam.
Mechi ambayo nakumbuka ni Tabani Kamusoko alikosa goli ambalo hata wenzake walalamika sana.
Ingeivusha.
Ya, ni kwa mpira mambo yanatokea. Kwa hiyo mi nafikiria sisi kama Watanzania na wawakilishi wetu visiwa vya Zanzibar JKU, na tumeona JKU hata kwenye mechi za kirafiki wamecheza na Young Africans, wana midfield pale katikati, wana enjoy football. Mi nafikiri tutapata matokeo mazuri kwa kweli, tusiwalete tukaona ni timu ndogo.
Asante sana Aaron Munyura Nyanda. Lakini pamoja na hayo unayoyasema, tumeona baada ya matokeo mazuri ya timu ya taifa Zanzibar, tumeona kwenye Kombe la Mapinduzi timu za Zanzibar hazikufanya vizuri ikiwemo JKU, wote wa kuingia nusu fainali. Sasa kama unashindwa kufanya vizuri dhidi ya klabu nyenzako za ukanda wa Afrika Mashariki, unapokutana na timu ambayo imewahi kufika fainali ya klabu bingwa Afrika, ni swala la aina gani labda Anwar?
Japo mimi Aaron Nyanda, unajua tunazungumza na tunapenda timu zetu zifanye vizuri, lakini kusema kweli Zesco ni mtihani mkubwa sana kwa JKU. Lazima tukiri hilo.
Sawa, na muda na wenyewe unatupa mkono. Simon Happy God Msuva, baada ya kucheza mashindano haya ya Afrika akiwa na klabu ya Yanga kwa mara ya kwanza msimu huu, anacheza mashindano haya akiwa na Difaâ Hassani El Jadida, na wao leo wataikaribisha Benfica ya Guinea Bissau. Nianze na wewe mwenyewe Anwar.
Kwanza tunashukuru Msuva ni mchezaji ambaye ni tegemeo sana katika klabu hii ya El Jadida, na ukiangalia partnership na wenzake pale mbele unaona kabisa ni mchezaji ambaye anategemewa, ni muhimu sana. Na mimi naamini Morocco, unajua hivi sasa kama mazingira ya kimpira yamekaa vizuri sana kwa Morocco. Kwanza Wydad tunajua alichokifanya Morocco, tumejua alichokifanya Chani, inaenda kombe la dunia na hii El Jadida inaenda katika michuano hii ya kombe la klabu. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba matokeo mazuri hapo. Guinea Bissau haina historia sana klabu zake kufanya vizuri katika michuano hii. Mimi nikiangalia mechi hii bado naipa nafasi timu ya Simon Msuva kufanya vizuri na nategemea Msuva atang'aa zaidi leo.
Naam, tumalizie na haya mawili kwa haraka haraka, tuna dakika chache zimebakia, lakini haya si ya kuyaacha hivi hivi. Jana Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe amemteua rais wa zamani wa Shirikisho la Soka Tanzania TFF pamoja na nahodha wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania na beki wa zamani wa Yanga na Pani Ledga Chila Tenga kuwa mwenyekiti wa Baraza la Michezo la Taifa. Pamoja na Tenga, wateule wengine ni Mohamed Kiganja anaendelea kuwa katibu mkuu. Kiganja zinajua kiboko yao huyu angalii sura.
Boko Ndondi we.
Na kuja kamati kuna Yusuf Singo na Edicom Shirmam. Halikadhalika kuna wajumbe wengine sita wateule kutoka sehemu mbalimbali: Profesa Mkumbwa Mtambo, Beatrice Singano, Kanali mstaafu Juma Ikangaa, mbunge na mwanasheria Damas Ndumbaro, Rehema Seif Madenge na Salmin Kaniki. Ni BMT ya aina gani hii Mwibu Kano?
Labda niseme kwamba Mwakyembe unajua ni waziri ambaye amekuja kwenye wizara hii kidogo, amekuta kuna changamoto nyingi, na tunapotaka kwenda kutengeneza baraza la michezo kusimamia ile michezo yenyewe, lazima tuwe na watu ambao wana vision, watu wanaona na watu wanajua kwa tutoa hapa tulipokwenda kule tunakotaka kufika. Ukiangalia mtu kama Tenga ni mtu ambaye kwa kweli kwangu mimi na respect kile anachokifanya tangia akiwa TFF hata haya anayoyafanya sasa hivi akiwa mjumbe wa kamati tendaji ya CAF. Mimi naamini tutapata misingi imara. Unajua BMT inasimamia shughuli zote, doesn't matter ngumi, riadha na vitu vingine. Kwa hiyo ni mtu ambaye anajua michezo iko namna gani, akicheza ni moja ma legendary ambao ametupeleka kule kwenye finali za mataifa ya Afrika miaka hiyo. Kwa hiyo naamini kabisa na kamati yake akina Biti Singano kuna kitu kipya kitakuja kwa upande wao.
Sawa Mwibu Kano, nashukuru sana. Nashukuru sana. Muda umetupa mkono sana. Nyanda, hebu tuambie nini matarajio yako kwa BMT hii, kwa sababu unajua BMT ni kama baraza la usuluhishi tu.
Hapana, kwa sababu ndio inasimamia michezo, na ukiangalia kuna shughuli nyingi kweli BMT, na watu wanaangalia sana kwenye soka, lakini kuna watu wengi wanaenda wanarudi na vikombe, ingawaje tu ni michezo ambayo watu hatuko interested nayo, lakini kuna watu wanafanya vizuri. Tenga ni visionary leader na tumeona ameacha legacy pia kwenye shirikisho.
Ni mtu ambaye anasimamia yale ambayo anaamini na anafanya pia delegation ya authority. Kwa hiyo mimi naamini watu watafanya kazi kwa uhuru sana chini ya Mheshimiwa Tenga. Kwa hiyo nafikiri ni sehemu sahihi, imepata mtu sahihi, kwa sababu kama ameweza kuongoza mpira ambao ni ndio mchezo ambao mimi naamini ni ngumu sana kuongoza, sidhani kama atashindwa kusimamia michezo mingine yote na kusimamia baraza.
Asante Aaron, tuna dakika 5. Dakika 5 hizi tuzitumie kwa dakika moja moja kuzungumzia ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara baada ya matokeo ya mechi zilizopita. Sasa Simba anaongoza kwa pointi zake 41 akifuatiwa na Yanga pointi 34 na Azam FC pointi 33. Je, baada ya Azam kupoteza mechi dhidi ya Simba na Yanga mfululizo, Azam hawa wana nafasi gani tena kwenye mbio za ubingwa?
Labda mimi cha msingi niseme hii ligi haijaisha. Ndio kwanza tumeanza mechi ya kwanza ya raundi ya pili. Kwa hiyo Azam ukiangalia ni timu ambayo ina vijana wengi, iliamua kubadilisha policy ya kuchukua vijana wengi. Kwa hiyo ni swala tu la wao kujipanga kwamba wameshapoteza hizi mechi mbili basi, lakini kuna mechi nyingine nyingi zaidi.
Jumatatu wanacheza Kagera Sugar.
Kwa hiyo watajipanga zaidi.
Anwari
Mimi kusema kweli naiona Simba inapoenda inaenda vizuri. Yaani naweza nikadiriki kusema Simba iko mguu mmoja ndani kuchukua ubingwa.
ndio mabingwa wa mwaka huu.
Yaani sio mabingwa, wako mguu ndani mmoja kuchukua ubingwa. Kwa mguu mmoja hujachukua ubingwa, mguu mmoja umechukua ubingwa.
Sawa.
Kumfunga Azam ni ishara tosha kwamba Simba anaenda kuzuri.
Muhibu Kanu, ligi inavyoenda mpaka sasa Azam bado wapo kwenye mbio za ubingwa?
Yes boss. Kwangu ukiniuliza nitasema Azam kwenye mbio za ubingwa mimi nawatoa, lakini nawapongeza kwa kazi nzuri waliyofanya, kwa sababu walichokifanya mabadiliko kwenye kikosi chao nilitegemea kabisa kwamba wanatengeneza timu ya miaka miwili mitatu, lakini bado pamoja na mabadiliko hayo wanapambana kwenye zile nafasi tatu nne pale juu. Kwa hiyo kwa so far nawapongeza, na kama hata ukija kwa Singida pia tulizungumza hapa kuhusu Singida kwamba hata mimi ni moja ya timu ambayo pia imetoka kwenye ubingwa, lakini nawapongeza kwa kile ambacho wamekifanya so far kuingia kwenye ligi kuu, lakini kwenye top 5 na bado wanapambana. Kwa hiyo nawapongeza kwenye hilo, lakini bingwa bado mtu yote anaweza kachukua ubingwa kwa sababu tulishazoea miaka mitatu iliyopita huko mtu anaongoza kwa pointi 14, mtu anakuja na overtake. Kwa hiyo kama atajifunza kutokana na hilo basi tu ni kushukuru Mungu, lakini
Kwamba unatarajia kuna timu ita overtake Simba sasa hivi?
inawezekana kwenye mpira. Mpira una matokeo ya kutisha sana, ya kukera kabisa.
Lakini Muhibu, Simba hii sio Simba ile.
Ni kweli, lakini
Simba hii ina Mohamed Dewji, Simba hii ina Pierre Lechantre, ina Masud Juma, Emmanuel Okwi.
Mwisho wa siku mbio ndio utapima.
Hii si Simba ile mliozoea. Simba hii tayari imeshashinda Kagera tayari.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, lakini mwisho wa siku mbio ni
Ile Simba ambayo ilifungwa Kagera kule sio Simba hii. Simba hii imeshashinda Kagera.
Ngoja tuone, tuombe iwe hivyo, lakini mwisho wa siku tuombe ligi iishe, tutajua nani anamchukua.
Asante sana. Nashukuru sana. Nilikuwa na wachambuzi wangu Aaron Nyanda, Anwar Mkama na Muhibu Kanu katika takriban saa nzima ya kuchambua mambo mbalimbali ya kimichezo, hususan kuelekea mechi ya leo ya Klabu Bingwa Afrika, Ligi ya Mabingwa Afrika kati ya wenyeji Yanga na St. Louis, uwanja wa Taifa jioni ya leo Dar es Salaam. Kwa pamoja sisi tunakuomba wewe mtazamaji uende leo uwanja wa Taifa ukaisupport Yanga. Tuma message kwa mwenzako, mwambie tukutane uwanja wa Taifa. Tuma message kwenye group ama magroup yote uliopo, waambie twendeni uwanja wa Taifa tukaisupport Yanga, timu ya nyumbani, uzalendo kwanza. Mimi hadi kufikia sasa hivi sina la ziada, nichukue fursa hii kukualika kwenye Sports AM nyingine kesho asubuhi. Kwa sasa nakuaga nikwambia, tazama kwenye televisheni yako hapo kuna ratiba ya mechi mbalimbali za leo zinazochezwa ili kujua mechi ipi utaitazama wapi. Hapa tutaonyesha kwenye Azam Sports 2 kama kawaida, tutaonyesha mechi za ikiwemo mechi ya Yanga pia tuonyeshwa hapa kwenye Azam Sports 2 saa 10 jioni. Halikadhalika kwenye Azam HD kuna mechi za La Liga, Real Madrid wanacheza leo. Mechi nyingine za Liga ya Mabingwa Afrika tarajia ZBC 2. Ni kufika hapo nadhani sasa nikuage, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vyetu vijavyo hapa Azam Sports 2. Asanteni.